Nasikia kuna watu wanasema sema eti mimi ni wananiandikia ma message. Mimi nitoe tu siri. Sijasema nina siri ya mchungaji. Mimi sijasema kwamba nina siri ya pasta. Sijasema hivyo. Sikiliza klipu zote, hakuna mahali ambapo utasikia nimesema nina siri ya mchungaji ama nina siri ya kanisa. Hakuna mahali ambapo nimesema hivyo. Nimesema pasta ana makosa tu, na sijasema kwamba ni siri. Sikiliza sasa hii klipu. Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakujia na title ambayo inasema ya kwamba makosa 6 alionayo Pasta Mbarikiwa Mwakipesile. Makosa 6 ambayo yuko nayo Pasta Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Na nitaomba unisikie vizuri. Nitaomba unisikie vizuri. Unajua wakati mwingine mtu kujua madhaifu yake ni moja kati ya ushujaa. Na pia tukumbuke kwamba hata kina Elia, hata kina Musa walikuwa wote na mapungufu yao. Tatizo ni kwamba sisi wa leo tunafika mahali tunataka kujiaminisha kwamba sisi hatuna mapungufu, sisi hatuna madhaifu. Lakini pia hata huko huko kutokuwa na madhaifu bado ni udhaifu mwingine. Kwa hiyo naomba niongee maneno haya. Na nimeacha kuitana chawa tangu leo, nimeacha kuitana chawa. Sitaita tena yeyote chawa, isipokuwa tu mkinichokonoa na makomenti ya ajabu ajabu ndo naweza nikaitana chawa. Lakini siwezi tena nikaja kuita chawa kirahisi. Lakini nataka niseme hivi kwamba wakati mwingine tufike mahali tuwe tunakubaliana na makosa yetu. Tuwe tunafika mahali tunajua kwamba kuna baadhi tunatenda lakini hayapo sawa. Unajua haieleweki unapokuwa unajiaminisha kwamba mimi ni mzuri, lakini bado kuna vitu ambavyo watu wengine wanaona kwamba sio vizuri. Na uwe makini sana unapokuwa tu unashabikiwa ama unapongezwa na watu ambao wako tu karibu na wewe, idha watoto wako wa kiroho na watu wengine. Lazima ujue waliopo nje pia wana uwezo wa kuona uzuri na ubaya wa mtu. Sasa naomba niongee hivi kwamba tufike mahala tufahamu sisi ni wanadamu, tunakosea, na si kana kwamba eti tunakosea tunakusudia kukosea. Kuna wakati tu tenki litakuwa ndogo, utatindikiwa, utaamua kama mwanadamu wa kawaida, na hatimaye utaangukia kwenye ubaya. Sasa hapa nina makosa 6 ambayo binafsi wewe mwenyewe utajua ya kwako na unayojua wewe. Kama hana asante, ila mimi kwangu, kwa experience yangu, ninataja haya masita. Kosa la kwanza la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, mtu yeyote unapokwenda kikosi kazi, yeye anataka akutawale, na usipokubali kutawaliwa anakufanya kuwa adui. Narudia tena, kosa la kwanza la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, mtu yeyote unapokwenda kikosi kazi cha Injili ama kanisani kwa Mbarikiwa Mwakipesile, ama unapojiita mtoto wake, jambo la kwanza anataka akutawale, na usipokubali akutawale anakufanya kuwa adui wake. Naomba niseme hivi, wengi waliopo hapo najua wenyewe roho zenu ni shahidi, ni kwa sababu mmekubali kutawaliwa. Na hapa sitaki nikupakizie roho ya ukaidi kwamba mzazi wako wa kiroho asikutawale, hamna, sijawa na maana hiyo. Ambacho nataka kumaanisha ni kwamba anataka kutawale kwa kila jambo, yani liwe ni baya liwe ni jema, anataka wewe utii. Sasa ukitutawala kwa mema, hapo hakuna shida. Ukitutawala kwa uzuri, hapo hakuna shida. Lakini kwa mabaya, Hapo pia sio vizuri. Yaani anataka uwe chini kwa kila kitu. Sasa ikumbukwe kwamba ni kweli unaweza ukawa baba wa mtu unamuongoza katika huduma, lakini mtu huyo akaja kuwa na kitu kikubwa cha kimungu ndani yake hata kuliko ambao unamuongoza. Unajua hata kina Eli waliwachunga kina Samueli, ila kina Samueli walikuja kufanya kazi kubwa kuliko kina Eli. Kwa hiyo kazi ya Mungu iko hivyo. Sasa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, unapokwenda pale lazima uwe chini. Haijalishi una maono gani, haijalishi una ufahamu gani, wewe lazima uwe chini kwanza. Kwa sababu hiyo wengi wamepoa, wengi ambao pengine wangekuwa na huduma wangeenda mbele wafanye kazi ya Mungu kwa upana zaidi, wamefunikwa pale. Shida sio kuwa na huduma, shida ni je, unafanya utashi wa Mungu ama unafanya utashi wa mtu? Niseme kwamba ninapozungumza mabaya ya pasta, si kana kwamba hana mema, hapana. Mema ni mengi. Ukitaka kujua mema yake, rudi nyuma miezi mitatu nyuma, anzia miezi mitatu nyuma urudi nyuma, utakuta nimemsema kwa mengi mema, mengi mema. Hata siku za nyuma hapo nilikuwa na interview na TV fulani, walinijia hapa nyumbani, nilisema mema ya pasta aliyonisaidia hata kama tulikuwepo kwenye changamoto hii tulionayo. Kwa hiyo pasta ana mema mengi. Sasa hivi mimi naongea mabaya, unajua mtu ana ngambo mbili. Hata na mimi mabaya yangu pengine yapo yazungumze. Lengo ya kuyazungumza si kana kwamba eti ni kumchafua mtu. Amna, lengo la kuzungumza ikiwezekana mtu ayaache. Kwa hiyo tatizo la kwanza la pasta, anapenda kutawala watu. Anapenda kutawala yeyote aliyo chini yake. Biblia kwenye Wakorintho wa pili 1:24 anasema sisi si watawala wa imani, bali ni wasaidizi wa furaha yenu, kwa kuwa kwa imani yenu wenyewe mnakwenda. Lakini unapokuwa chini ya kikosi cha Injili lazima utawaliwe. Hiyo ni tatizo ya kwanza. Na ukuta wengi wako chini. Nishasema sio dhambi kuwa chini, ila kwa mema. Jambo la pili, Mbarikiwa Mwakipesile anakemea serikali kinyume na utaratibu wa Mungu. Ndio maana asilimia kubwa pia wanakuwa wakimwandama. Unajua, kusema makosa ya serikali yenyewe sio shida. Shida ni uwakilishaji. Unawakilishaje hiyo taarifa yako? Na nimesema, anasema serikali kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na makusudio ya Mungu. Kwa namna gani? Hata watumishi wa Mungu zamani walipoenda kuongea na Farao, Musa hakwenda kwa Farao kila saa. Na watu wengi, wafalme wengi walikosea. Mungu alishughulika nao, unakuta mara mbili, mara moja, anatuma watumishi hivyo. Na kwa sababu tunaishi kwenye wakati huu wetu wa uovu, ni kweli unaweza ukakemea serikali, ila sio kila siku kanisani, sio kila saa, hapana. Na kwa sababu anakemea kinyume cha mapenzi ya Mungu, ndio maana mengi yanamwandama ambayo hayakufaa kuwepo. Kuna wachungaji wengi Tanzania hapo, Tanzania kwenu hapo, wanakemea marais wa bunge na wengine watu kadha kadha, lakini wanafuata taratibu. Mungu mwenyewe anaweza ndio akakupa ufunuo, ila jambo lolote lile la kimungu aliwi kila saa, aswa la kuhusu mtu binafsi ama la kuhusu serikali, aliwi kila saa. Sasa pastor yeye kila saa anaisema serikali, kila saa anaisema serikali, kila saa anaiandama serikali. Na tunaposema haya, kuna watu wanasema unatafuta viewers. Acheni kuwa na mapepo. Hakuna mtu anayetafuta viewers hapa. Ningetafuta viewers ningetoa nguo nikae uchi. Ingekuwa rahisi sana kupata viewers. Kwa hiyo Anakemea serikali kinyume cha taratibu.
Mtanidhalilisha na mtanidhalilisha. Tafadhali
Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 13 na mstari wake ni wa kwanza, anasema kwamba kuna mtu wa Mungu alitoka kutoka Yuda kwa neno la Mungu, sio kwa neno lake. Unajua kuna wakati unaweza ukaenda kukemea serikali, kumbe yakawa tu ni mawazo yako, hatimaye ukaishia kwa kwenye athari ambayo haitakuja kuwa na matokeo. Ndiyo akina Yohana waliuawa, ndiyo kuna watu waliuawa kwa ajili ya kusema serikali, ila baada ya kuuawa kuna matokeo gani yalitokea? Kuna mabadiliko makubwa yaliyokuja kutokea mbeleni. Lakini pasta anaongea serikali kwa shauku zake. Sitasoma soma vitabu sana kwa sababu vyote mnavijua hivi. Tatu, kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, hakuna mchungaji mwingine yoyote ama kanisa lingine lolote ambao wako sahihi kuliko yeye ama kuliko kanisa la Kikosi Kazi cha Injili. Sio vibaya kujiona bora, lakini je, wewe ni bora kweli? Hakuna waumini wanaokaa vizuri kama waumini anaowaongoza. Kuna hii video ya mabinti
Mwenyewe. Tuliongea muda mrefu sana na katikati ya siku mbili tatu kutoka kwenye yale maongezi kuna hela akatuma kwamba ngoja mengine yeye anakumbuka.
hii hapa, isikie. Hii video ni video ya mabinti wa Kikosi Kazi. Wanajaribu kuchafua jina langu kwa kusema kwamba niliwahi kutuma pesa wakati ni vya uongo. Sasa kama unachunga waumini walio bora, kwa nini wasiogope kusema uongo? Kwa nini wasiogope kudanganya kama kweli ni waumini walio bora? Ndio maana nimesema wakati mwingine hata kama ndio tumepewa neema kubwa na Mungu, tujifundishe kuwaheshimu wengine. Tujifundishe kuiona thamani ya wengine. Hata kama tunafanya kazi iliyo bora, tujifundishe kuona thamani ya hata hawa wengine tunaoona kwamba wamepotea. Kwa hiyo mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, karibia wachungaji wengine wote ni wa uongo. Wa ukweli ni yeye tu. Wa ukweli ni yeye tu. Hayo pia kwenye huduma sio sahihi. Na kama unajiona wewe ni wa ukweli, sio vizuri ukajitenga na wengine. Ni vyema ukawasogelea wengine ili uwasaidie wengine. Ni vyema uwasogelee wengine ili uwasaidie wengine. Jambo la nne, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anapenda kuonya, anapenda kukemea, anapenda kushauri, ila yeye hapendi kuonywa, hapendi kukemewa, hapendi kushauriwa. Na hapa kuna baadhi ya lugha ambayo mnaweza mkacomment, hapana, tumemsikia anasema anapenda kushauriwa. Amna, sio kweli. Sio kweli. Yaani anapenda kuonya, anapenda kukemea, anapenda kushauria, ila yeye hayo yote hayapendi. Mimi nimefanyika adui kwa ajili ya kumshauri. Mimi ambaye unaniona hapa nimefanyika adui kwa ajili ya kumshauri. Sio eti sio yote ambayo mnaweza mkasikia amepewa pesa, amepewa pesa na nani? Za nini? Nani ananifahamu? Tatizo nilimshauri kwamba mtoto alikufa kwa ajali, mtoto hajauawa. Huo ndio ushauri ambao nilimpa, na baadaye akaniona adui, akaniblock, akaamuru wote waniblock. Kwa hiyo anapenda kushauria, hapendi kushauriwa. Kitabu cha Ibrania 10:24-25 anasema hivi, tuonyane sisi kwa sisi. Sisi kwa sisi. Kwa hiyo yeye anapenda kuonya ila hapendi kuonywa, lakini ukweli ni kwamba hawi sahihi kila wakati. Kuna wakati anakosea. Sasa hapa hatutaki kuanza kutaja alikosa nini, alikosa wapi. Alikosa nini, alikosa wapi, hayo tutakuja tu kudharaulishana. Tuyaache tu. Kwa hiyo ifike mahali tujue kwamba tuko hapa duniani kama jinsi tunavyotaka kuwatengeneza wengine, tukubali pia kutengenezwa. Sisi sio malaika, sisi sio miungu, sisi sio wanadamu na nusu, sisi ni watu na tunakosea. Kwa hiyo tunapokosoa wengine tukubali pia kukosolewa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, Mbarikiwa Mwakipesile ama mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile anajaa amri.
Na usipofanya amri unakuwa adui wake. Hii ni kama imefanana na hii, anapenda kugandamiza watu. Amejaa amri, yani usipokubali anapokuambia umefanyika adui na hatimaye utafukuzwa. Hatimaye utafukuzwa. Kwa amejaa amri. Hakuna shida kujaa amri. Je, hizo amri Mungu yuko nyuma yake? Haya yote makosa anayozungumza ni baada ya mtoto kufa. Haya yote niliyaona ndani yake. Amejaa amri. Yaani akikwambia sema ni mkurugenzi wa usalama wa taifa aliyeua, usiposema umegeuka adui. Hasa pia ni makosa kiutumishi. Tumeambiwa sisi sio watawala wa imani, ni wasaidizi wa furaha. Haya. Jambo la sita. Kwa sasa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile aoni maana, faida, umuhimu wa mtu mwingine yoyote baada ya mtoto wake kufa. Kwa maana hiyo mtoto wake alikuwa ni wa maana zaidi ya wengine watu wote. Unajua hapa kuna watu hapo KIKOSI KAZI wanaweza wakabishana na mimi. Sio kweli haya. Kwa kutaka kujua kulitokea msiba baada ya mtoto wake kufa, alienda huko. Ndio hapo mtajua. Sasa aone umuhimu wa mwingine yoyote, wa lingine lolote. Ndio maana hata ukiri wake mkubwa ni kwamba anataka afe. Anataka afe. Ndio maana nawaambia hivi, pastor hataki tena kuishi. Nyewe wengine msijipeleki kimbelembele kwa mtu ambaye hapendi tena kuishi. Mwacheni afe peke yake kama anapenda kufa. Mnajipeleka, mnatoa maushahidi ambayo hamna uhakika nayo, mtaumia.